Miili ya wavuvi wanne waliozama Bahari Hindi, Hance Baraka, Bryan Fahad Ali na Mohamed wanasemekana kuzama Alhamisi wiki jana wakiwa kwenye shughuli hiyo ya uvuvi eneo la Baobab.
Juhudi za wapiga mbizi za kuwaopoa wavuvi watatu wanaosemekana kuzama Bahari Hindi wiki jana zimekumbwa na matatizo si haba. Wapiga mbizi zaidi ya 50 kupitia kwa afisi ya mbunge wa eneo hilo wamepokea sare rasmi za kusaidia katika uokozi huo. Mratibu wa mipango katika afisi hiyo, Dickson Chilango, amesema kuwa zoezi la uokozi limekumbwa na ukosefu wa vifaa vya uvuvi vya kisasa miongoni mwa changamoto nyingine.
Wavuvi wanne walioweza kupotea juzi siku ya Alhamisi mpaka hivi leo ikiwa ni siku ya saba hawajapatikana, na kwa sababu ya wana baharia wamekosa vifaa vya kwenda baharini, ndiposa mbunge jana jioni akapiga simu akasema leo tuweze kuita wale wawakilishi wa vile vikundi vya wanabaharia tukaweze kuwakabidhi vifaa kusudi wanapotoka hapa moja kwa moja waende baharini na wakaanze ile msafara wa kuanza kuwatafuta wale wengine.
Kamishna msaidizi wa tarafa ya Malindi Irene Nyoki ametoa wito kwa wavuvi kuripoti ajali za baharini pindi tu zinapotokea ili kuwezesha serikali kuandaa timu za kushughulikia matukio hayo na kutoa huduma za dharura.
Wavuvi na mashirika yote ambayo yameandikishwa kule kwa BMUs ni ya kwamba tatizo likitokea ama tukio likitokea kule waweze kuripoti mara moja. Hilo tukio ambalo limefanyika juzi limechukua muda sana kama halijaripotiwa. Ningewauliza tukio likifanyika waripoti mara moja, ndio ndiposa tuweze kuactivate emergency response haraka haraka. Ndio.
Wapiga mbizi na wavuvi waliofaidika na sare hizo wamemshukuru mbunge wa eneo hilo kwa kuwapa vifaa hivyo ambavyo wanaamini vitasaidia kuwaokoa wenzao.
Nilikuwa naomba serikali kuu na serikali ya kaunti iwajue wavuvi kama Mama Amina Mnyazi ambavyo amejitolea kutuangalia na hivi, manake sisi tunaenda kule kujisaliti kwa sababu ya watoto wetu kula, watoto wetu kusoma. Hata wakati wa kianga kikiwa kimechafuka na hujui mtoto wako atakula nini, ni lazima uende. Kukiwa kuna misaada ya hizi pesa za majanga na mambo mengine haya yote, mtusaidie sisi.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Kamati ya usalama.